Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Hekima ameijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba. Amechinja nyama zake, amechanganya divai yake. Ameiandalia meza yake pia, amewatuma wajakazi wake analia. Mahali pa mji palipoinuka sana, kila aliye mjinga na aingie humu. Tena amwambia mtu aliyepungukiwa na akili, njoo ule mkate wangu, ukanywe divai niliyoichanganya. Enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu. Neno la Bwana. Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawahitaji kitu. Wana simba hutindikiwa huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu, hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Njoni enyi wana mnisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema?
Ulimi wako na mabaya, na midomo yako na kusema hila. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso, sura ya 5 aya 15 hadi 20. Angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi za tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Nasoma Injili ya Yohane sura ya 6 aya 51 hadi 59. Yesu aliwaambia makutano, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi wakashindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupatia sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kilichoshuka kutoka mbinguni, si kama baba walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Neno la Bwana. Tafakari neno la Mungu tunapoadhimisha Dominika hii, Dominika ya 20 ya mwaka B wa Kanisa. Dominika ya leo, maandiko matakatifu tukianza na somo la kwanza ambalo tumelitoa kutoka katika kitabu cha Mithali sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 6. Kitabu hiki ambacho mwandishi wake anaaminika kuwa ni binadamu aliyewahi kuwa na hekima kuliko wanadamu wote kulingana na Biblia. Huyu si mwingine bali ni Sulemani, mwana wa Daudi, Mfalme Sulemani. Katika sehemu hii ya kitabu cha Mithali, Mfalme Sulemani ambaye ndiye mwandishi kulingana na mapokeo ya Biblia anaeleza hekima, na hii hekima inapewa ufahamu kama mwanadamu. Anaanza kuielezea hekima, anasema hekima imeijenga nyumba yake, imezichonga vizuri kuta zake, tena ni kuta 7. Halafu haikuishia hapo, ikaenda mbele zaidi, imechinja nyama zake, imechanganya na divai, maana yake inatengeneza karamu. Hekima imejenga nyumba nzuri, halafu baadaye sasa ikatengeneza karamu, imechinja nyama nzuri, ikachanganya na divai, halafu ikaandaa meza nzuri, ikawatuma wajakazi, wawatume watu waje sasa kwenye karamu hiyo. Lakini hawa walioalikwa bahati mbaya ni wajinga, maana wameambiwa kila aliye mjinga na aje aingie kwenye karamu hiyo. Tena anaambia mtu aliyepungukiwa na akili, njoo ule mkate. Huyu mjinga ambaye hana akili anaitwa aje kwenye hiyo karamu ale, akanywa na divai nzuri iliyochanganywa. Lakini mwishoni wanaambiwa, enyi wajinga, acheni ujinga ili mpate kuishi, ili mwenende katika njia na mpate ufahamu. Hapo wanaongelewa kina nani?
Kwa mapokeo ya Biblia, tunaposema hekima tunamaanisha Mungu mwenyewe. Kwa sababu neno la Mungu ambalo ndiye Mungu mwenyewe, hii ndiyo chanzo cha hekima. Hivyo Mungu mwenyewe anawaita wanadamu, amewaandalia karamu nzuri, amejenga nyumba yake nzuri, ametengeneza ufalme wake na kuwaita wanadamu waingie katika ufalme huo. Bahati mbaya hawa wanadamu ni wajinga. Pamoja na kukaribishwa kwenye karamu nzuri, wakaandaliwa vizuri, bado hawana akili. Lakini bado haishii hapa, anawaambia enyi ambao hamna akili, njoni tu. Njoni mle, maandaliwa chakula kizuri, njoni mle. Njoni muunganika na Mungu katika hekima yake. Njoni mjichotee Mungu katika yeye, ili mstahilishwe kuungana naye katika hekima ya kweli. Wapendwa, somo hili linatufundisha kwamba tukienenda katika njia ya Mungu tutakuwa wenye akili. Lakini tukiasi njia za Mwenyezi Mungu tukaenda katika njia zetu za kibinadamu tutakuwa wajinga. Tukienenda katika njia za kumchukiza Mwenyezi Mungu tutakuwa wajinga, tutakuwa hatuna akili. Lakini tukiishika hekima ya kimungu na kuishi, tutakuwa wenye akili na tutaingia kwenye karamu iliyoandaliwa ya kula mwili wake na damu yake, yani Ekaristi. Haya tunakutana nayo tena katika somo la Injili. Yesu yuko Kapernaumu, mji aliyoupenda na alipokuwa anaishi muda mwingi. Ikumbukwe Yesu baada ya kuwa amekataliwa nyumbani kwao Nazareti, aliamua kuhamisha makazi yake. Muda mwingi akakaa Kapernaumu alipokuwa anakaa Galilaya, nayo ni kwenye nyumba ya Simoni Petro. Leo amekwenda katika sinagogi iliyo Kapernaumu, jirani kabisa na nyumba ya Simoni Petro. Anafika hapo, Yesu anaanza kufundisha, na mafundisho yake anasema, mimi ndimi chakula chenye uzima tena kilichoshuka kutoka mbinguni. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima. Kuna mafundisho mengine ya Yesu, yani hata kama tungeambiwa mimi na wewe leo juu ya mafundisho hayo, huenda tungekataa. Kwa wakati fulani siwalaumu Wayahudi kwamba walikuwa na mioyo migumu, lakini mafundisho wakati fulani ya Yesu yalihitaji busara ya aina ya juu kuyaelewa. Fikirieni mazingira ya kawaida. Mtu yuko hapa anaishi hapa Sengerema, tunamfahamu. Aidha anaishi Nyampurukano au Igogo, tunamfahamu. Alafu siku moja anakuja anatuambia, jamani, mimi ndimi chakula chenye uzima. Atakaye kula mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele. Hili ni ngumu kulielewa. Yaani kula nyama ya mtu tena na kuinywa damu yake. I say, sio kazi rahisi eh? Nasikiaga story za wachawi kwamba wanakula mili ya watu, nyama za watu. Kama ndivyo, ina maana huyu anatuambia tule nyama za watu, anatuingiza sisi kwenye uchawi. Tuanze kula nyama za watu. Hapana, hii sio rahisi ndugu zanguni. Na ndio maana hata Wayahudi mwishoni walimwambia, hili neno ni gumu, ni nani awezaye kulielewa? Ukiendelea mbele, hii sura ya 6 ilifika sehemu walivyoambiwa habari za kula nyama za mwili wake na damu yake, wakasema Wakaamua kusambaa. Wakasema huyu sasa anataka kutupeleka sio. Wakabaki wachache. Yesu akawauliza, je, na nyinyi mnataka kuondoka? Simoni Petro anamjibu anamwambia, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Wapendwa, mwili wa Yesu anaosema na damu yake si kingine bali ni chakula chetu wasafiri, Ekaristi Takatifu. Yesu amekuja duniani, kazi yake kubwa ni kujenga daraja iliyokuwa limebomoka kati ya mwanadamu na Mungu, kutengeneza mahusiano mapya yaliyoharibika kati ya mwanadamu na Mungu, kumuingiza mwanadamu washiriki umungu wake. Lakini katika hiyo alimuingiza kwa hatua.
Hatua ya kwanza ilikuwa ni kumfundisha ajue neno la Mungu. Lakini baada ya hapo amlishe chakula cha kimungu ambaye ndiye Ekaristi. Lakini ili mwanadamu awe mnufaika ya chakula cha kimungu, anapaswa huyu mwanadamu kukubali na kujitambua kwamba Ekaristi takatifu inapaswa kupokewa katika mastahili. Hivyo ili mwanadamu aweze kustahilishwa umungu, anapopokea Ekaristi anapaswa kupokea katika mastahili, yani katika hali ya neema. Bahati mbaya sana, Wakatoliki tulio wengi tunapokea Ekaristi takatifu kwa mazoea, si katika hekima na uchaji kamili. Tunapokea kwa mazoea. Na ndio maana usishangae mtu anaweza akaungama mara moja kwa mwaka au zingine mwaka mzima asiungame, lakini kila Jumapili anakwenda kukomunika mwili wa Kristo. Amina. Tungelikuwa tunaorodheshana majina tunapokuja kuungama ili kusudi tugawiane Ekaristi, kuna wengine humu mngekuwa mnakimbia, kwa sababu tumezoea mazoea mabaya ya kupokea Ekaristi takatifu katika hali ya dhambi, wala tuoni shida. Niwape siri moja, na hiyo wanawaambia mara nyingi na leo narudia. Ukipokea Ekaristi takatifu katika dhambi, hupati neema ya Ekaristi, wala mastahili ya Ekaristi huyapati. Hujapokea Ekaristi. Na kibaya zaidi, umeenda mbele zaidi, umekula hukumu. Ukipokea Ekaristi takatifu bila kustahili, unakufuru Ekaristi, manake unakula hukumu. Kwa lugha nyingine ni kwamba umekuja kanisani ulikuwa na dhambi moja ya uliyoitenda hiyo, umeondoa kanisani, umeongeza dhambi nyingine ya kukufuru. Hujapata neema ya Ekaristi. Lakini tumezoea mazoea mabaya na tunaona ni sawa tu. Chakula cha kawaida hatuwezi kula bila kunawa. Tunanawa kwanza vizuri, halafu tunasali tunakula. Lakini Ekaristi takatifu tunakuja kula bila kunawa. Hivyo hatupati mastahili ya neema hiyo, hatupati mastahili ya Ekaristi. Na bahati mbaya tunafanya kimazoea. Wapendwa, tumuombe Yesu kwanza atusamehe kwa kupokea mwili wake na kunywa damu yake bila kunawa, atusamehe. Lakini ajenge dhamiri hai mioyoni mwetu. Kila mara tunapoona kwamba tumechafuka, tukajioshe. Sisi binadamu ni wapungufu na tuna madhaifu, ni kweli, lakini tusirundike dhambi. Kadiri unavyorundika dhambi unaua dhamiri yako. Ni sawa na mtoto anayechezea matope na usimkataze, ataona ni utaratibu wa kawaida, ataendelea kujigaragaza kwenye tope na naona ndo maisha. Dhambi zinatuchafua, zinachafua mahusiano yetu na Mungu, zinatuweka katika hali mbaya. Namna pekee ya kuziondoa dhambi zetu ni kutubu mbele ya Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha ili tustahilishwe sasa kupokea mwili na damu yake. Lakini tulio wengi tunakwenda kupokea Ekaristi bila kufanya toba, tunafanya kimazoea. Yesu ametufundisha, atuambia, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Si kula mwili wake na damu yake kwa mazoea, bali kwa mastahili kamili ya sakramenti. Hapo utapata uzima wa milele. Tukipokea Ekaristi takatifu kwa mazoea, hata kama utakuwa unapokea Ekaristi takatifu mara 5 kwa siku, bado hutapokea, hutapata mastahili ya sakramenti hiyo. Tumuombe Yesu atusaidie.
Ajili ya viongozi wa serikali ili wawape Wakristo uhuru na nafasi ya kuabudu bila kupinga. E Bwana. Wewe ni mkate wa uzima, utupe mkate wako unaoimarishia imani yetu. E Bwana. Neno lako ni chakula cha roho yetu. Tunaomba neno hilo ili liwastawishe uzima ndani yetu. E Bwana. Tunapopokea Ekaristi Takatifu, utupe neema kukuheshimu kwa ibada kubwa. E Bwana.
Salini ndugu, sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, vipokee vipaji vyetu tunavyokufanya tushirikiane nawe katika muungano huu mtakatifu, ili tunapokutolea vile ulivyotupatia tustahili kupokea wewe mwenyewe kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Mshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli vyema na haki tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa maana wewe jinsi hii uliupenda ulimwengu, hata kwa kutuhurumia ulimtoa kwetu mkombozi. Ulitaka aishi sawa na sisi, lakini bila dhambi, ili apate kupenda ndani yetu yale uliyokuwa umeyapenda ndani ya mwanao, ambaye kwa utii wake tumerudishiwa vipaji vyako tulivyopoteza kwa dhambi ya kutotii kwetu. Kwa hiyo e Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe. Mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kutakatifuza, wala huache kusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana ye mwenyewe siku ile alipotolewa alitwaa mkate na kushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akushukuru tena, alikibariki, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, kilicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao aletaye wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako na kwa kumtambua yeye aliye kafara aleta kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, jalie sisi tunatiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujaza Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi kuwa sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi wako pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mtume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na Mtakatifu Gema Galgani msimamizi wa altare yetu, na watakatifu wote ambao daima tunategemea kupata msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kulimarisha katika imani na mapendo kanisa lako na usafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Flavian, pamoja na maaskofu wote wa kilero wote na watu wote tunaofanya kwa taifa lako. Sikilize kwa wema sala jamaa ili yaitapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote watakapotawanyika popote duniani.
Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu, hasa kwa namna ya pekee wapendwa wetu marehemu tunawakumbuka na kuombea katika adhimisho hili, na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, na sasa tumaini kufika katika ufalme huo pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake umejalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunasubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tutazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, ambaye mitume wako, amani na waachie, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima na peane amani ya Kristo. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Bwana